Majira ya jioni.
Ni mwendeshaji wa kipindi hiki, lakini producer wa kipindi ni Salha Suleiman, waendeshaji kwa maana ya watu wa studio ni Mwana Kombo pamoja na Abdulwahid. Kwa pamoja tukaribishe kwa wasaa huu wa kukukutanisha na wageni wetu ambao tumewaalika kwa siku ya leo. Leo niko na Zawadi Joachim, yeye ni mwigizaji kutokea kwenye kiwanda cha filamu huku, lakini pia tunaye Amina Omar ama Sitti Amina, wengi tunamfahamu, ni mwanamuziki, mwalimu pia wa sanaa ya uimbaji. Tutapata nafasi ya kuzungumza mengi, na kikubwa ambacho tutakuja kukiongelea leo ni nafasi ya mwanamke kwenye sanaa, tukiwa tupo kwenye wiki sasa ya wanawake ulimwenguni. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni kwa mara nyingine, lakini pia niwapongeze kwa ukuaji kwenye upande wa sanaa zote. Sitti Amina pia ni mtu ambaye huwa unatuinspire sana. Sisi wengine huwa tupo katika hii tasnia, lakini tukiona the way ambavyo una glow up, njia ambayo umeamua kupita kwa ajili ya kusogeza sanaa yake, unastahili pongezi kwa kweli.
Asante.
Yaani hauimbi ile miziki kwamba tunapiga club, lakini ruti zimekuwa nyingi. Ushajaza pasipoti ngapi mpaka sasa hizi shemeji yangu? Ile kihaki lillahi, pasipoti ngapi zimejaa?
Jamani. Amna, bado mdogo mdogo.
Hazijajaa?
Ah, mbili tu.
Si haba bwana. Mimi hata hiyo moja sijajaza. Make mpaka kuna siku nimepigwa simu na migration nirejeshe. Naambiwa unachukua pasipoti una kazi nayo, si bora urudishe tu. Zawadi pia karibu sana dadangu. Karibu sana tupate nafasi ya kuzungumza kwa pamoja. Tunachotaka kuangalia ni nafasi ya mwanamke kwenye sanaa. Sitti Amina, pengine tukianzia kwako, ni mtu ambaye title yako inabeba jina la moja kati ya wanamuziki wakubwa na wenye heshima kubwa sana hapa Zanzibar. Na hii inatupa nguvu sisi ya kusema lazima tumtafute tuje tuzungumze naye, kwa sababu unaingia moja kwa moja. Lakini kingine ambacho kimefanya tukuite hapa ni kwa sababu wewe ni mwalimu wa sanaa. Pengine mwitikio ukiwa pale chuoni unafundisha, idadi ya wanawake kwa maana ya mabinti na watoto wa kiume pia kutakuwa kuna utofauti. Labda ukipata nafasi ya kuzungumza na wachache ambao unazungumza nao, wanakuambia changamoto ni nini. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tukupate wewe ili tukae pamoja pia tupate uzoefu wako na tuone pengine kuna changamoto unazozipitia zinazorudisha nyuma mabinti wengine.
Mm.
Kwa kwanza labda nianzie kwako pia direct. Umejikita kwenye sanaa ya uimbaji, unapiga vyombo pia.
No.
Inawezekana pengine uliwahi kuzungumza sehemu, lakini mimi sijapata nafasi ya kusikia.
Mhm.
Hii unaingia kwenye sanaa ya muziki, familia ili kuchukuliaje mwanzoni?
Ah, licha ya kuwa familia yangu kidogo ni familia fulani tofauti ya uelewa, lakini bado ipo Zanzibar.
Ndio.
Imezaliwa Zanzibar, imelelewa Zanzibar, ina maadili yote ya Kizanzibari.
Ya Kizanzibar, yeah.
Kwa hiyo haikuwa rahisi. Na kila siku nikiulizwa hili swali na nasema jambo moja tu. Niliwahi kuulizwa wakati nataka kuingia sasa professional kuwa mwanamuziki, unahisi unaweza kutegemea mziki kwa kwetu Afrika, especially kwa kwetu Zanzibar? Umeona eh? Na nilitaka kupelekwa IFM nikasome.
Ndio.
Umeona, pia nikakataa. Kwa hiyo pengine mimi kila siku nasema pengine ningejulikana wa mwanzo kabla ya Baby J. Umeona, kwa sababu nilianza kabla yake. Lakini kwa sababu ya mazingira kwa kipindi kile wazee wakasema hapana, kwanza ngojea kwanza, unajua jamii tumeshaanza maneno yameshaanza kwenda, kwa hiyo kwanza acha.
Alright.
Ikabidi niache mpaka nilipofika kuwa na umri na ya mwenye mamlaka ndio nikaweza sasa kuingia rasmi. Kwa hiyo haikuwa rahisi.
Alright. Na pengine Ni muda mrefu sana wameona hustling zako, the way ambavyo ulikuwa pengine unateseka kutembea kwa mguu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, labda kutoka nyumbani kwenda chuoni. Kulikuwa kuna maneno hapa katikati pia yanaongelewa labda.
Sana sana. Unajua especially ukisomea muziki, mimi nashukuru Mungu kwamba kile kina Offside Trick, Mona East Coast Connection, kipindi kile ndo nilianza.
Ndio.
Waliokuwepo kipindi kile wananikumbuka, nilikuwa mdogo bado.
Wanakukumbuka. Ndio.
Changamoto yake. Umeona, kwa hiyo nikasema nilitaka kuishi sasa, nikasema acha sasa nije serious.
Yeah.
Lakini still changamoto kama changamoto zipo. Yaani inafika kipindi nikasema nyumbani wanakuambia siku nzima unasoma chuo hicho chuo gani? Siku nzima unashinda, haiwezekani. Umeona? Hizo ni changamoto. Changamoto nyingine ilipofika kipindi nikasema acha nichukue chombo cha udi sasa. Lazima uwe nacho nyumbani, uende nacho, rudi nacho nyumbani, mtaani ukipita saa nyingine hata kusema salamu aleikum huitikiwi.
Kwa sababu umebeba kidude cha muziki.
Yaani mwenye laana tayari, wewe tayari. Umeona? Kwa hiyo hata saa nyingine ulikuwa husalimiwi.
Alright.
Changamoto ni nyingi sana, especially binafsi, na sipendi kuficha personally, hata kwenye ndoa yangu iliweza kuvunjika kwa sababu tu ya kusema na ndoto hii.
Ya muziki.
Na uzuri mimi nilimwambia mwanzo kwamba na hii ndoto, akasema nitakusupport. Kwa hiyo nikapata faraja kwamba mume wangu atani support, umeona eh? Lakini baada ya hapo akaanza kusema unajua naambiwa ukimruhusu itakuwa hivi, unajua. Lakini sisi tulipromise tuko unanisimamia wewe mwenyewe, na pia haikusaidia. Kwa hiyo ikafika kwenye position kwamba nikawa kwenye dilemma ya kuchoose ambayo haikuwa rahisi.
Kama uendelee ama ukae pembeni.
Yaani nifuate ndo ni
Uendelee ubaki kwenye ndoa uachane na mziki, ama ubaki na mziki, yani uolewe na mziki uachane na mume.
ehe. Ehe. Na mimi kwangu it's not about mziki, lakini it's all about ndoto.
Sanaa, ndoto, alright.
Umeona, yani kuwa na ndoto na kitu na kuweza kutimia na kitu ambacho kwenye maisha unakipenda. Na chochote si uhuni, uhuni ni tabia.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni hapo kukinzana. Lakini imekuwa, lakini haikuwa rahisi.
Alright.
Usifikirie kama mtu mpaka unafanikiwa basi ni rahisi.
Sio kitu rahisi.
Hapana.
Wakati tunapozungumza hapa niwaambie tu Sitti Amina anamiliki gari kwa sababu ya muziki. Na inawezekana pengine we ambaye unafanya kazi sehemu fulani na ulikuwa unamdharau, basi jua kwamba sasa hivi anatembelea akiwa amekaa, anatembea akiwa amekaa kwenye usafiri wake ambao ameupata umetokana na hiyo ndoto yake ambayo alikuwa anaipigania, na amepata nafasi ya kusafiri pia kwenda nchi mbalimbali kwa sababu tu ya hicho ambacho yeye alikuwa anakipigania. Pia inakuwa hakuna utofauti sana kwa wale ambao wanaingia kwenye mziki na wale ambao wapo katika tasnia ya sanaa ya uigizaji. Labda nije kwako Binti Mezea, ni mara nyingine huwa tunaona wamama watu wazima ndo wanaanza kuingia kwenye sanaa. Yaani tunataka karakta ya mama mkubwa mkubwa aje aigize hapa. Wewe ulianza pia ukiwa binti mdogo ama ni age hii ndo uliingia?
Kwa upande wangu mimi niseme nimeanza nikiwa binti mdogo sana. Nikiwa primary, bahati nzuri shule yetu ambayo tulikuwa tunasoma, tulikuwa tuna mwalimu wa sanaa na music.
Ndio.
Katika kitu ambacho nilikuwa siwezi kukosa ni kipindi cha music, cha sanaa.
Sanaa.
Na nilikuwa ni mtu ambaye naongoza katika masomo yote, lakini sanaa nilikuwa naongoza zaidi.
Okay.
Yeah, kwa sababu nilikuwa ni mwanamke ambaye napiga brass band zile, nilikuwa nawahi shule kufika kwa sababu tu nipate niwahi ngoma ya kuanika.
Ndio.
Nikikosa ngoma basi nipate firimbi nipige. Nilikuwa niko hivyo na kwenye uigizaji, upigaji ngoma. Kwa hiyo yani nilianzia toka huko. Kwa hiyo sisemi kwamba nimeanza kufanya au kupenda hichi kitu nikiwa mkubwa, hapana.
Ili unajionyesha sasa kwa maana ya tayari umekuwa pengine mama, una familia na watu wanakuona bado unaingia katika tasnia hizi, unaigiza, mko location, mmeenda kambi. Vitu kama hivi huwa vinakupa wakati mgumu kiasi gani kwenye familia?
Niseme siko tofauti sana kama ulivyosema kwamba hatupishani kiukweli. Sanaa ni kitu ambacho niseme kukubalika ama watu kuelewa Kama ni kazi nyingine, ni kitu ambacho kitachukua muda sana. Si watu wote ambao wana imani. Hata mimi nikikwambia kwenye familia yangu sijazungukwa kwanza na watu wote ambao wanaamini sanaa, kama naweza kufanikiwa kupitia sanaa. Sawa. Lakini changamoto ambazo niseme zinatukuta kwetu sisi waigizaji ni kubwa zaidi, kwa sababu unaweza ukapangiwa sina ambayo pengine mume wako, na hasa ukiwa umeolewa inakuwa ni ngumu zaidi kuliko hata ukiwa hujaolewa. Sawa. Mimi nimeshawahi kulipwa na mume wangu kwa ajili ya nalazimisha kwenda nikafanye filamu. Hajui kama nafanya kwa sababu ya kupenda, si kwa sababu ya pesa.
Akakuuliza hilo, kwani unalipwa shilingi ngapi?
Kwani unalipwa shilingi ngapi? Nataka usende. Lakini unalipwa shilingi ngapi? Kwa sababu aliniona ni mtu ambaye nilisabujika kupita kiasi, nikawa sina amani, kama nimenyimwa kitu cha tofauti sana. Nafikiri Amina yeye atakuwa anajua mtu akikukataza kufanya kitu ambacho hasa kwenye hii mambo ya sanaa. Nikamtajia kiasi kikubwa, nilizani hatoweza au hatonipa. Akanambia kaa kitako hiyo hapo, usiende. Just ni hivyo. Sasa unaona? Kwa hiyo ile kwake ni faraja kufanya vile, ama ni kitu ambacho ameproud, lakini mimi kwangu kimeniumiza kwa sababu hakininyanyui.
Ndiyo.
Na target yangu na vitu vyangu ambavyo nahitaji kufanya zaidi na zaidi. Sawa. Kwa hiyo unaponiambia kwani unalipwa shilingi ngapi? Mfano wewe yule unakuja zako hapa afu leo mkeo akwambia leo usiende kwenye kipindi. Unalipwa kiasi gani?
Unalipwa kiasi gani?
Hii hapa kaa kitako.
Ah, maana atakuwa amenikosea sana.
Yes, kwa hiyo kwa mwanamke sasa inabidi abebe sasa wanawake wake. Inabidi arudi chini, atulie. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kuchukua pesa na kazi nikafanya.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri aisee ni kitu ni changamoto sana kusema kwamba unakubalika vipi. Sidhani kama mtu ambaye familia yake hakuna msanii ambaye yani anafanya haimbi wala haigizi ama au hafanyi sanaa yoyote, alafu familia wakakuelewa nini unafanya.
Au sanaa yoyote ile kwa maana ya uchoraji.
Mimi niko hapa leo kwa sababu ya sanaa.
Ndiyo.
Kwa hiyo je, ningekuwa sifanyi? Sio. Kwa hiyo familia inahitaji kujua zaidi, lakini mimi niseme tunaweza tukailaumu familia pia, lakini hii ni misingi ya serikali pia. Sawa. Na naweza nikakwambia hivyo kwa nini? Kwa sababu hakuna kipaumbele kwenye vipaji, watu ambao wana vipaji maalum. Ingekuwa iko toka iko kwenye school, mimi ningekuwa niko level tofauti sana, kwa sababu mwalimu wangu ambaye alikuwa anasomesha music alikuwa ananiambia nakuona mbali lakini sio kwa Tanzania. Mimi nimesoma DCMA music.
Ndiyo.
Nimeingia pale nikasoma piano, baadaye nikajiuliza tu kwamba napenda piano lakini naiweza kuimiliki. Mimi nina violin nyumbani. Napiga sometimes nyimbo kadhaa nasahau, sasa hivi zinanitoka kwa sababu ni ile kutokuwa na mazoezi. Lakini kwa nini siuzi violin yangu? Jue ndani kuna kitu ambacho kinasema kwamba utafanya hichi ama fanya hichi, ni ile mapenzi ambayo sasa hebu angalia kama ningekuwa napata fursa ambayo ya kuambiwa pengine ningekuwa na sit pamoja. Labda kabla sit hajaja DCMA, mimi nimesoma muziki niseme zamani na kina Mase walikuwa wakitusomesha pale. Kipindi hicho Bi Rukia Ramadhani alikuwa anasomesha sauti pale. Nilikuwa niko pale. Lakini baada ya kuolewa nika stop music. Kwa hiyo nimebaki kwenye uigizaji, sawa, na uandishi. Mimi naandika pia script, story naandika. Yeah. Kwa hiyo
Okay, sawa. Hiyo ni kwa ufupi kabisa. Sasa sisi tumejiona kwa maana ya wewe umejiona tayari picha yako ambayo ulikutana nayo mpaka kuwa hapo, na Sitti Amina pia the same. Kila mtu anazijua kurasa zake. Changamoto inaonekana ni kwenye kuzibadilisha hizi kurasa sasa kuzipeleka kwenye familia zetu ama watu wetu wa karibu, kwa maana ya mwanao, wewe umepitia hizo changamoto, kipaji chako ulikuwa unaonyesha, lakini unaweza kukuta sasa hivi mzazi yeye alikutana na hizo changamoto na alikuwa anakipenda kitu, lakini kumfanya mwanawe kuwa kama ambavyo yeye alikuwa, kwa maana ya sasa kumsupport kwamba mimi sikusapotiwa, basi mwanangu wewe kama una kipaji fulani, mimi naweka nguvu huko.
yeah.
Hiyo kitu imekuwa kama ni kikwazo kidogo. Labda Amina, hii inatokana na nini? Ni wewe una kipaji, Umepitia changamoto, mwisho wa siku umepenya kwa nafasi yako licha ya changamoto zote, lakini tunaruhusu hizi changamoto pia zitoe.
Kiukweli unajua unyasi ukinini unamsema unasema lazima unashtuka.
Kingatwa na nyoka.
Ukiona nyasi tuna
Unyasi ina nini tuta unashtuka.
Tashtuka.
Of course mzazi ni mtu ambaye anakuwa ana uchungu zaidi ya mtoto mwenyewe, unampenda mtoto zaidi ya mwenyewe unavyojipenda.
ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo kama utaona kweli changamoto, na kiukweli maisha ya sanaa ni changamoto, na kumbe si kwa kwetu tu Zanzibar au Tanzania ama Afrika, lakini hata ukikaa na wenzetu wa nje wanakwambia pia sio maisha rahisi.
Ndio.
Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo usanii si maisha rahisi, na ni changamoto tunazopitia mara nyingi sana, asilimia kubwa sana hutokubali na mwanao apitie. Niliona clip moja kitambo ya Diamond amekaa na yule mwanawe wa Tanasha, akana anaigiza kuimba imba kama da, anamtania, lakini anazungumza ukweli kwamba da, mwanangu nakuona na wewe huku usichezee, something like that. Sio kwamba da, yani sio kwamba alikuwa proud lakini alionyesha kumwambia yani huku si masara mwanangu, utakuja huku si masara. Kwa hiyo maisha ya sanaa si rahisi, na kama mzazi lazima utahofia mwanao yasimkute, of course. Huo ndio ukweli.
Sasa hizi changamoto ambazo nyinyi mnapitia hizi, maana yake ni nani ambaye atakuwa hatuzipitia kwa mifumo hii ambayo tunaenda nayo? Kwa maana wewe umeshazipitia, hutaki sasa kutengeneza njia nyepesi kwa mwanao, kwa maana ya kumwezesha kifedha, kumtafutia mazingira rafiki ya kwenda kusoma hiyo sanaa yake ambayo anayo. Kama tunaogopa sisi kwa sababu tulipitia, nani sasa anaweza kufanya hii?
Yeah.
Maana yake tutaendelea kuwa na kizazi hiko hiko kila siku.
Kweli ni point nzuri sana. Mimi kwa upande wangu kila siku nikisomesha, sikuanza kusomesha kwa sababu tu ya kuinspire wengine, lakini kuona hii changamoto inaniuma sana kama Siti Amina kuona jamii yangu, serikali yangu haisupport sana, lakini tuache. Kila siku huwa naambia wasanii, sawa tuna changamoto, tuache.
Haiwezekani.
Je, kuacha ni solution ya kukimbia tatizo? Kwa nini tusianze kurekebisha sasa, kuweka mifumo sasa sahihi? Mimi pengine nisingemaliza kusoma ningesema acha nianze kuingia ma studio niwe famous, lakini niliona hii changamoto, umeona, nikasema acha nisome. Umefahamu? Na ndio maana sasa hivi pia natoa inspiration kwa wengine kwamba kitu kama wewe msanii umechagua haya ndo maisha yako ya mziki, basi nenda tafuta taaluma nayo.
Yeah.
Unapokuwa na taaluma ya kitu ambacho unakipenda, lazima siku zote utatafuta solutions. Lazima solutions zipo. Umeona? Umefika kwenye kipindi nawaambia wasanii, haiwezekani kwamba tunategemea tu tupande juu ya jukwaa pesa, ama kwenye CD tupate pesa, ama busara, ama itokezee safari ya Dubai. Hapana. Imefika kipindi lazima tukae pamoja na tutoe, tuone kwa pamoja vipi tunaweza kujikwamua kwa sababu ya kujenga mirija kwa wengine wa baadaye. Umeona, sasa hivi mimi ni mwenyekiti wa chama cha miziki hii yetu kwa Zanzibar, hii ya live band.
Ya band.
Kila siku nawaambia wenzangu sikutaka kuwa sasa hivi kwenye huo wadhifa, lakini nimeona ipo haja. Still nahitaji kuwekeza kwenye career yangu, lakini nimeona ipo haja kutengeneza njia sahihi kwa wanaokuja, hata kabla ya mwanangu, kwa wa sasa na wanaokuja, kuweza kuweka njia sahihi ya kutukwamua.
Yeah.
Alright. Na katika hizi changamoto hizi ambazo tumezizungumzia, nilimtaja Diamond pia. Hii imenijia kwamba changamoto ambazo wanaume wanakutana nazo ni tofauti na watoto wa kike, kwa maana ya bado tunaendeshwa na mifumo dume. Mwanaume anapohitaji kufanya kitu tunaona bwana we mwache afanye, akifeli huko mbele atajijua mwenyewe, atatafuta alikuwa maendeshe, atatafuta keri, ataendesha, atakuwa dereva bodaboda. Lakini hofu ya wazazi kwa upande wa binti wa kike kwamba huyu akiingia kwenye mziki huyu akifeli, maana yake hatofeli kwenye sanaa peke yake, anaweza akadondokea kwenye mikono ya watu ambao sio wazuri na vitu kama hivyo, kukutana na changamoto za udhalilishaji. Tunapotaka kutengeneza hii mifumo bora ya sanaa na kwa upande wa wanawake, naona kama tuna safari ndefu zaidi kuliko kwa wanaume.
Au ni mtazamo wangu tu? Yaani kwa maana ya kwa upande wa wanawake naona ana changamoto nyingi, kwa sababu tumepata nafasi ya kufanya kazi na wasanii wa kike, akasema mara nyingine unaenda sehemu mtu akikuona anakutaka bwana. Maana yake ule uzalilishaji, swala la watu kutokumwamini kama anaweza kufanya. Wanawake wamekuwa wakikutana na hizi changamoto sana kuliko wanaume. Tuko katika wiki ambayo tunaenda katika siku ya wanawake duniani, na ndio tukasema leo tunataka tumwangalie mwanamke kwenye sanaa.
Kweli kweli.
Tunapotaka kuondoka hapa sasa, tukiachana na swala la kifamilia, labda kuwaruhusu watoto wa kike, lakini mazingira yenyewe pia ni kama bado changamoto kwa mtoto wa kike anapokuwa kwenye sanaa. Binti Mezea.
Sawa. Kwa upande wangu mimi Binti Mezea, kwa kweli mimi ninachokiona zaidi, kwanza hakuna kitu kikubwa ambacho kingefanyika kama serikali kuiweka sanaa kuwa ni kazi, kuipa thamani. Sikufichi. Hata bodaboda zamani tulikuwa tunaona wanaendesha wahuni, lakini sasa hivi kwa nini zimejaa?
Imekuwa ni ajira rasmi.
Imekuwa ni ajira rasmi. Sijui unaelewa nikisema hivi? Yaani kwa mzazi ni pati ambayo nikwambie itakuja kuwa kama ya pili. Ikiwa itaonekana sanaa ni kazi, yani watu ambao wamenufaika. Leo sisi tunamzungumzia Diamond sijui hapo, lakini kuna wasanii wa filamu kina JB, kina nani hao wengine, nani Gabo, Chuchwansi, yani watu hata hao wa kike pia sasa hivi wamecharuka, unaona filamu zao zinavyofanya na wanaendesha maisha yao kupitia sanaa.
Sana.
Sasa naona ni wakati sasa umefika niseme hata serikali kwanza lazima ithamini hii kitu. Kwa sababu gani? Juzi niliangalia ile waandishi habari walipokuwa wanaongea na rais wetu hapa ya ile interview yake.
Ile monthly interview ya rais.
Sikuona kwamba kama vile rais ana kitu ambacho anatamani kufanya, lakini tunakosa daraja la kupita wasanii ambapo tukaonekana tumepita salama kuvuka kwenda kule. Ikiwa hii njia itakuwa salama kupita kwenda kule, hata mzazi hata una tabu mwanae kumwambia pita hapa, ikiwa naamini ana kipaji. Nikupe mfano, juzi niliona mtoto wangu amechora, sawa, nikamwambia hii umechora wewe? Akaniambia yeye mama, nimechora. Nikamwambia hebu naomba nichore hapa. Wallahi alichokichora nilimwambia kwamba nakuahidi nitakusaidia uende ukaendeleze kipaji chako cha uchoraji. Lakini kama skuli kuna hivi vitu vipo ya kutizama kabisa kipaji cha mtoto huyu ni nini, anafanya nini, sawa. Kwa hiyo hii sanaa yake huyu hawezi baadaye akaja akangoja ajira ya serikalini, ikiwa toka na hapa asubuhi ameshaonekana huyu ana kitu gani. Niliwahi kuwatrain watoto wa Glorious kwenye graduation zao na SOS. SOS nimefanya miaka miwili ya form 4 na form 5, form 6. Ya Glorious ilikuwa ya form 4. Nilichojifunza kwamba watoto wana vipaji na wanasomeshwa ama wanasoma vitu ambavyo vile haviko kwenye moyo isipokuwa ni mpango wa maisha uliopo. Yaani kwa kuwa tunatakiwa sasa kichwani tuwe tuna hesabu, history, science, ndio mfumo wa maisha ulivyo. Lakini nilikaa na mtoto mmoja ambaye ana shida, Glorious, kidogo sasa ana shida ya nini, ila ana uwezo wa kutunga hatari tena mpaka nyimbo za Kiingereza. Akaniomba, naomba nisaidie, mimi nataka kutoka. Sawa, lakini familia yangu haiwezi kuniruhusu kufanya hivi. Jiulize namsaidiaje? Lakini kutokea pale shuleni, kama pangekuwa pana kwa mfano hizi ajira sasa hivi, kwa nini wasanii wasipewe ajira? Ikiwa kama mimi niko nyumbani, lakini nilitoka kwenda kuwatrain watoto skuli kwenye graduation zao, je, huoni kama mimi ningekuwa part ya pale ya kazi kwangu au vipi? Natoka mtu anakuja kuchukuliwa, twende ukawafundishe ngoma watoto wa skuli. Yaani thamani yetu ipo pale panapokuwa na sababu. Without sababu sisi hatutajiki wala hatujulikani.
Kwenye mikutano, kwenye kampeni, kwenye
Kwenye mikutano, kwenye kampeni, kwenye kwa nini wanatufikiria? Lakini umeona rais alichosema juzi, kwa maana hana, inawezekana akawa hana takwimu nzuri ya wasanii.
Takwimu alikuwa hana, nilisikia pale, nilisikitika sana, hajapelekewa itakuwa kwa sababu rais hawezi kukupigieni simu akakwambieni watu wa baraza leteni takwimu, mtanisamehe bwana, ilitakiwa wao wapeleke, au sio?
Yes, imagine. Sasa kama hiyo sisi mimi hujajisajili, Sio umejisajili, uko kisheria. Mimi nimejisajili pia, iko kisheria. Kwa nini rais haikosi kuwa na taarifa zangu?
Maana hata kama tuko 20, lakini tupelekwe sisi, rais ajue bwana, mimi na watu 20, hawa nitawawekea pesa yao hii bilioni 3.
Sijui umeona eh? Kwa hiyo unakuta pale ni daraja ambayo ipo inachotakiwa watu lazima niseme kwamba uongozi wa serikali hasa Baraza la Sanaa niseme pamoja pia na wizara yetu, waziri pia wanatakiwa sasa wakae kitako waone kwamba tuna vijana sasa hivi kweli jamani tuliwasahau. Ila kwa nini wanakosa hata kwenye budget hatumo. Sasa unafikiri mzazi ataelewa mwanae akafanya kazi ambayo hata serikali yenyewe haitambui? Mimi niliwahi kuambiwa sanaa hata serikalini haithaminiki. Wewe unang'ang'ana kufanya hicho kitu, katafute duka uuze nguo. Lakini nina kitu ndani yake. Kupitia hilo duka, kama nitakuwa msanii, nitakuwa maarufu, mimi nikishakuwa na jina tayari na uwezo wa kufanya biashara, hata nikiuza mama ntilie. Wewe ukijua Binti Mezea tu mimi nauza kitu fulani utaacha kuja? Na unanijua?
Ndio.
Kwanza tuna imani hizo. Sawa, tuangalie wasanii wenzetu wanauza kwenye maduka ya watu, yanaandikwa majina yao tu. Wengine hata si maduka yao. Ni ajira tayari mojawapo amepata. Sasa kuna haja ya kuifanya sanaa iwe ipewe kipaumbele zaidi. Mimi natamani hata pangekuwa pana shule maalumu ambazo hizi ni special kwa watoto ambao wana vipaji. Sikufichi, huwezi kusema sasa hivi kwa nini twende watu wazima kwenye sanaa, lakini watoto wanakamata zaidi. Na talent ya mtoto unamjua akiwa pale mapema nini anapenda kufanya. Kwa hiyo hii kwa wazazi mimi nasema tunaipokea kwa sababu ya vile muonekano ulivyo. Huwezi kuvaa tofauti ukaenda msikitini labda umevaa suruali yako limechanika chanika chanika, lakini kuna sehemu ukienda uko sawa.
Ndio.
Kwa hiyo na hii ikiwekwa kwenye usawa itaonekana ni sawa tu.
Alright.
Mimi watoto wangu wanaigiza na nina force kwa sababu mwingine na wahisi hata wakikaa nyumbani, tukikaa nyumbani anaigiza na unahisi sasa kwamba huyu anahitaji kitu kidogo tu, anahitaji ile msasa kidogo. Sasa lakini tuna lazima tutawakazia, usome leo uje na 100 upate 100 kwa 100 ya hesabu. Mtoto hana hesabu kichwani
Mimi kwa kuongezea hapo,
Kuongezea.
kwanza ulizungumzia changamoto za wanawake, changamoto kwa nini, kwa nini? Changamoto za wanawake ni dunia nzima.
kabisa.
Lazima watu tujue, tusione kama sisi tumeonewa tu jamani, kote dunia nzima.
Ndio.
Mpaka leo Marekani bado wanapigana vita, angalau sisi tuna rais wa kike. Wapi Marekani mpaka leo hawataki kabisa kusikia, na ndo ni mfano wa nchi ambazo zimeendelea duniani ya kwanza tunaiangalia, na mpaka leo hawataki.
Hawataki.
Kwa hiyo changamoto hiyo kila sehemu ni lazima tujue kama ipo.
Ipo.
Na wenzetu walipoendelea walitokea huko huko sisi tulipo. Umeona? Kwa hiyo walikaa tu chini kidogo kidogo, ni kama hivi tunaongea na juhudi kadhaa zinachukuliwa. Kwa hiyo kama mwanamke, changamoto hii si kwenye sanaa tu, mimi nakwambia hata maofisini, kila pahali hizi changamoto zipo, wanawake inawakumba kwenye serikali, kwenye maofisi ya kawaida, private sectors, hivi vitu vipo.
Zipo.
Maana si tu kwenye sanaa.
Ndio.
Sasa cha msingi kwenye sanaa zaidi tumekosa ule uelewa na elimu jinsi gani ya kwa sababu hii ni entertainment. Kwa hiyo labda changamoto yake inaweza kidogo tu ikawa inazidi kwa sababu ni burudani. Unajua kwenye burudani changamoto itazidi.
Ndani yake.
Lazima nitakuja kwenye interview ndo kama hiyo nimejipura nime nini, kwa hiyo lazima ushawishi utazidi kwa sababu ni umeona.
Tofauti na ukiwa ofisini.
Kwa hiyo hiyo isiwe sababu.
Ndio.
Muhimu ni elimu.
Ndio.
Yaani tujikite kwenye kupeana elimu, elimu ya mwanamke aamke aone kwamba sanaa pia ni elimu, changamoto kila sehemu zipo, umeona?
Kupeana elimu zaidi. Ni
Tuweze wenyewe wanawake to stand, tujiheshimu. Natakiwa hatuwezi kupata msaada mwingine. Lakini when it comes kwenye changamoto ya serikali yetu, kila siku mimi najiuliza. Nimekuja kugundua marais wetu wanakuwa si wabaya na wana nia nzuri sana.
Yeah.
Lakini hawa wa chini ambao wanaaminishwa ndio kunakuwa kuna changamoto
Ndio.
Yeah.
hiyo.
Ndio.
Sijui wanachaguliwa watu sio sahihi kwenye hiyo sekta sahihi, kwenye hiyo sekta umeona?
Sekta maalum.
Lazima tumefika kwenye kipindi tuseme ukweli. Kama tunataka mabadiliko manake ni lazima tuseme ukweli. Kweli sasa hivi Zanzibar sanaa ni sehemu ya kwanza kwa East Africa ambayo ilianza sanaa, kwa sababu Siti Binti Saad alirekodi katika international Columbia Record wa kwanza East Africa. Manake Zanzibar ni sehemu ya kwanza ambayo iliendelea.
Ndio.
Kwa Kwa nini sasa hivi tumedrop? Tujiulize. Halafu kama serikali kila siku inatuambia vijana, vijana, mjiajiri vijana, na haiwezi kutoa ajira kukidhi wananchi wote.
Ndio.
Yeah.
Sehemu ya sanaa ni sehemu pekee ambaye kijana ataweza kujiajiri yeye mwenyewe. Umeona? Ilikuwa kama serikali yetu kweli ina upeo mkubwa zaidi ya kusema zile sectors ambazo sisi haitotupa stress, tuweke nyenzo tu.
Mm.
Wanahitaji nyenzo gani? Yani ni very simple kwenye sanaa.
Kwa sababu watu wa sanaa hawahitaji mtaji.
Yani sijui mshahara mwisho wa mwezi,
Ah, kabisa.
Hawana hizo.
sijui tupeleke mishahara wapi kwa walimu, sijui kwenye sanaa.
Mtu wa sanaa mtengenezee mfumo.
Yani tutengenezee mfumo fulani tu, tuwekee hivi mifumo fulani tu.
Mm.
Wanakwama wapi?
Ndio ile ilisema daraja, sio?
Yani daraja tu, wanataka kitu gani? Tunakwama wapi? Leo nasikitika mimi, Busara sijui kama itaendelea mwakani. Chuo ndo hicho hakijulikani. Na wote ukiuliza pengine ni nyenzo tu zingewekwa nzuri tu, sio kwamba wangetaka mamilioni 100 wapelekewe. Ni nyenzo fulani tu kukaa kusikiliza na kuweka utaratibu. Wizara yangu, baraza langu, wapi linakosea? Imefika kwenye point waje, tunahitaji sisi vijana tunajiajiri. Imefika kwenye point wakae chini, wajipange, waweze kutusaidia, waweze kumsaidia na rais.
Alright. Sawa, leo tuko na mada ambayo inagusa mwanamke kwenye sanaa, kwa maana tukiangazia sanaa zote, lakini hapa studioni tumemkaribisha msanii wa filamu Zawadi Joachim ama Binti Mezea, lakini pia tunaye Sitti Amina, yeye ni mwanamuziki na amekuwa akifanya muziki mzuri sana. Kwa wale ambao pata nafasi ya kuhudhuria matamasha yake, nafikiri mtakuwa mnakubaliana na mimi, aina ya muziki ambao anapiga ni muziki wa tofauti mno. Shemeji, mimi wasichezage muziki, lakini juzi kule shamba nimecheza. Yaani mimi nikienda sehemu, yani hata papigwe muziki kiasi gani, huwa sichezi, mimi nakuwa natizama tu, lakini juzi kule shamba nimecheza na nimeenjoy sana. Na tunachoangalia ni sanaa yetu, na lakini nafasi zaidi hasa tunawagusa hawa wanawake pale chuoni. Niendelee hapa hapa kwako. Chuoni pale mwitikio kwa mabinti na vijana ukoje?
Licha kuwa sasa hivi chuo kina changamoto kubwa sana. Na tunakiombea Mungu kwa sababu tumeshalia sana kwenye serikali kuweza kuja kuona jinsi gani hata kama ni private sectors, lakini zinasaidia jamii kiuchumi, kijamii, hata kiutalii kwa Zanzibar.
Ndiyo.
Hatujajua sababu ni nini, lakini uitikio of course Zanzibar kutokana na society yetu ilivyo, uitikio unakuwa si mkubwa sana wa hapa nyumbani, tofauti na unakuta wengi kutoka Dar hata kuliko kutokea hapa.
Wengi kutoka.
Lakini uitikio upo sasa hivi Zanzibar kiukweli, si naweza kusema wazi, sio vikundi kama Malindi wanategemea sasa hivi, nafika kwenye point wanategemea wanahitaji vijana na wanategemea na wanafunzi waliotokea pale wanabeba. Sasa hivi kuna violence nyingi sana Zanzibar ambazo zinategemea na Zanzibar inaweza hata juzi Mheshimiwa Rais Samia alipokuwa Dubai kwenye ile
Ndiyo.
Yeah.
orchestra ya Taarab, uliona kabinti kadogo pale kalipiga. Ukizungumzia Shologanuni, sawa? Ukizungumzia huyo mwenyewe Muharram, wote ni taaluma walioipata kutokea chuoni.
Yeah.
Umeona? Ni impact kubwa sana ambayo sometimes husema labda chuo kife, alafu ndo jamii na serikali ifike kwenye point ione kwamba kile kitu kilikuwa ni muhimu. Sasa hivi Zanzibar hii, kwa sababu Tanzania nzima Zanzibar ndo tunaongoza wanamuziki professional, tukizungumzia professional kwenda kwenye jukwaa lolote la kimataifa.
Yeah.
Na wanawake sasa hivi ndo nashukuru kwamba tuko katika kipaumbele zaidi. Ukizungumzia Citizen Band, kwa nini inafanya vizuri? Ni kwa sababu mwanamke niko mbele.
Yuko mbele pale.
Mm.
You understand?
Bi nani yule Bi Mariam Hamdani?
Yani wanawake tumekuwa tuna chachu kubwa sana na chuoni licha changamoto, but bado still wanawake tupo, violence zipo nyingi, vyombo vingine vipo.
Ndiyo.
Kuna grupu pia jipya la wanawake ambalo linafanya vizuri sana, linabeba Zanzibar kwa sasa hivi.
Alright.
Kwa hiyo licha changamoto, lakini bado mwamko ni mzuri wa wanawake.
Aha.
Yeah.
Sawa. Kwenye na upande wa sanaa huku, nilipata nafasi ya kuzungumza na mtu akaniambia kwenye sanaa ya maigizo kuna watu takriban wa aina nne ambao huwa wanakuwepo.
Sina hakika kama nitazikumbuka zote, lakini watu wa kwanza wanaingia ni wale wanaona wana vipaji vya kuigiza. Kuna wengine hawa wanaingia wao ni wanataka umaarufu tu, yaani yeye aseme pale mbele ya kamera, kwa sababu maneno anapewa, azungumze, amalize, hata kama kipaji hana, lakini kwa sababu anapewa script, utasema hivi hivi, basi anaweza kuigiza huko. Lakini pia kuna wengine ambao wao wanakuja kutafuta kujuana na watu, kwa maana ya awe tu anajuana na fulani, anajuana na huyu, anajuana na huyu, mambo yake yaende, kwa maana ya connection.
Connection.
Hii nyingine sikumbuki vizuri. Hawa watu ni kweli wapo
Ni kweli wapo.
wote hao, kwa hiyo hajanidanganya.
Wote hao wapo.
Wenyewe wanasema misafara ya mamba.
Misafara ya mamba na kenge wapo.
Na kenge wapo.
Ila
Inawezekana hawa kenge ikawa ndo sababu ya pengine hizi changamoto tunazozipitia.
Yeah, kwa asilimia ndogo sana lakini kwa sababu kwa nini ufikirie kuangalia ile yule ambaye anaharibu tu, uangalie na yule ambaye anafanya vizuri? Ni wangapi ambao wameharibu na wangapi ambao wamefanya vizuri?
Lakini baya huwa linaonekana sana kuliko jema.
It's okay. Mimi si hiyo.
Kwa maana hata mimi nikisema karatasi yangu hii ni nyeupe, hii Binti Mezea, nikiweka doa hapa, wewe hautoiona rangi nyeupe, utaona hichi kidoa kiduchu tu hapa.
Hiyo ni iko sawa. Halikimbiliki kwenye, niseme kwamba sehemu zote hilo jambo lipo. Hayo mambo yapo.
Liko.
Hata ukija kwenye music au ukija maofisini, wako wengine ambao wanakuja maofisini, ndio pale utakuta kwamba mtu ule wajibu wake wa kazi hajui pale kilichomleta. Sawa. Kuna mtu alinihadisia secretary alipoteza barua tu. Sasa hebu jiulize kama secretary alafu anapoteza barua, anajua wajibu wake uliomleta pale?
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo unaponiambia kwamba kuna watu ambao wanakuwa na wanapenda kuwa tu kwamba nimekuja kuigiza kwa kuwa fulani anaigiza au na mimi nionekane, lakini kuna wale ambao wanakuta kwamba wana vipaji vyao.
Ndio. Ndio.
Sasa tizama wenye vipaji na wale wanaokuja kwa kuonekana. Wale wanaokuja kwa kuonekana wana survive sana. Anapotea ghafla moja tu. Kwa sisi tena anaimba, mimi kama mic niimbe, nitaanguka tu, kwa sababu huyu ana kitu ndani yake ambacho kinamfanya. Lakini sasa ukitaka kuangalia, na wanajulikana kwamba huyu alikuja kwenye game kwa sababu ya kitu fulani. Na ukitaka kupata uhakika zaidi, angalia kipindi sisi, mimi nimeanza kufanya filamu hapa Zanzibar kipindi cha Tume ya Mwafaka ilipoundwa. Sikufichi, sikuamini, ilikuwa inaitwa Njiani Moja au sijui kama hivi, nimesahau ule mchezo. Kuna baba, yani ndani familia ya baba na mama walikuwa wanashindana nani atamuona mwanzo Zawadi. Enzi zile watu wanaweza kuona kwamba wao sasa hivi wanafanya filamu bora zaidi ama ndio wanatoa kazi nzuri zaidi, lakini fikiria kuna watu walikuwa wanashindana. Enzi hizo kina Kipini mweke pale, kuna Makombora, kuna kakangu nani Mwinchande. Yani sikufichi tulikuwa tunafanya kitu ambapo time ikifika mtu anakimbilia kwenye TV. Uliza leo watu wengine hawafungui hata za ZBC.
Ndio.
Lakini mimi ilishawahi kunitokea nikakutana na baba ambaye alisimamisha chombo akageuza, akaniambia kwamba tumeshindana na mke wangu na leo hii lazima anilipe kwa sababu nimekuona live. Unajua kwa sababu gani? Tulikuwa tunaifanya kweli, hatuigizi. Kuna watu kwenye hizi tasnia wanaigiza. Hii ni maigizo, ni fani ya maigizo, usema filamu.
Ndio.
Lakini mimi nikikwambia ukinipa sina fulani, mimi nakuwa siigizi. Hasa ukinipa sina ambazo zinanigusa. Siigizi kabisa. Nacheza kile ambacho kimo kwenye kichwa changu. Jingine ambalo nataka nikwambie, tunakosa wasanii wa filamu kupata elimu. Tunarudi pale pale. Tunarudi.
Pale pale.
Mimi nimekaa chuo cha sanaa Bagamoyo, lakini si kwa kusoma, nimelelewa tu. Nikapata bahati ya kukutana na mwalimu mmoja anaitwa Magabari. Alikuwa anasema huwezi kuigiza bila kusoma. Ndio nikapata kuna romantic scene, violent scene. Yaani una uwezo wa kuambia hapo nataka ucheze ubabe lakini usivuje jasho. Nini unaweza kufanya? Sasa mtu ambaye hajapata elimu hiyo ndio wale utakuta kelele nyingi kuliko hata action. Kuliko hata vitu ambavyo anatakiwa afanye. Kwa nini tunavutika na filamu za wenzetu za Kituruki sasa hivi? Usoni tu Chiwile mtu akikutizama anajua wewe unanisikiliza.
Yeah.
Rudi kwenye filamu zetu. Wanasoma, wana madigrii zao. Yaani mimi naumia hivi nikisikia ile ikiwa inasomwa wasifu wake, unakuta mtu ana degree, sijui ana huyu, yani aliyekuwa hana. Kwa hiyo kumbe sisi tunaingia kwenye filamu, kwenye hii sanaa, hatuna elimu nayo.
Na ndio maana unakuta kwamba serikali inaweza kaona hatufanyi vizuri kwa sababu kumbe hatuna elimu na hichi tunachokifanya. Tunafanya kwamba tuna vipaji tu ndani yake. Lakini sasa warudi leo hapa tuanzishe wanasema chuo cha sanaa ambapo ndani yake kukawa kuna music wanasoma watu wa maigizo.
Mm.
Huwezi kuwa huna kuwa mwigizaji huna cheti, uone vitu ambavyo vitatoka. Lazima tutafanya kitu ambacho cha tofauti. Mimi leo ukiniambia na huyu ambaye kaja kuigiza kwa sababu ya kuonekana, akipangwa na mimi, utaona kwamba kuna hapo kuna utofauti. Sijisifu, lakini ni kazi yangu.
Alright.
Sawa.
Sawa. Muda nao umekuwa sio rafiki sana. Mara nyingine sababu ya wazazi kuwazuia watoto ni kwa sababu hawaoni mafanikio.
Yeah.
Mafanikio huwa hayaonekani.
Kweli.
Siti Amina nikikwambia hii gari ni yako, ah, hapana shemeji. Hutaki watu wajue kama una gari. Hutaki watu wajue kama una kampuni sasa hivi, sijui Kwerekwe kule.
Jamani, gari si vitu vidogo.
Ile kampuni pia ni yako ile ama ni watu tu wanaendaenda. Watu hawataki vitu vionekane. Kwa hiyo mtu mwingine anaona kama Siti Amina, ndio yule yule tu, hamna kitu. Yaani zaidi ya kutia ile rangi nini bleach kwenye nywele, hatujaona kitu chochote, lakini vitu vipo.
Nyekundu, picha kwenye kichwa.
Hii kuficha mafanikio hii mara nyingine inawezekana pia ikawa nayo ni sababu ya kuwakatisha tamaa watu wengine ambao wanataka kuingia, kwa sababu hawaoni ama inspire kimaisha tayari.
Kweli eh? Kwa tugeuke.
Mnafanya vizuri, mnaimba vizuri, lakini kuwa inspired kwa mafanikio hawapati hiyo nafasi ya kujua.
Eti eh? Hamna, mbona gari langu niliandika nyuma Siti Amina?
Mm.
Kipindi kati hivi niliandika kwa sababu gani?
Mm.
Na nikiulizwa of course kwenye mafanikio nitasema kama nashukuru.
Ndio.
Nakumbuka kabla ya interview, dada alikuwa ananiuliza, akanambia uliniulizaje kuhusu mafanikio?
Yeah.
Nikamwambia naendelea vizuri, una kazi nyingine zaidi ya sina, na sina kazi, na nikamjibu sina kazi nyingine ni music tu.
Zaidi ya music una kitu gani kingine ambacho unafanya?
Mm.
Kwa hiyo ni mwalimu, nina kwenye bendi pia tunasafiri, tuna kazi. Of course ni mwalimu pia mwanaharakati, kuna projects nafanya. Sababu mtu mwingine watu wanategemea tu kwenye shows.
Mm.
Mimi msifikirie, mimi sasa tokea mwaka mzima huu, tokea umeanza, labda nimefanya show moja, labda moja ambayo Busara, mbili.
Mm. Mm. Ndio. Mlienda na South Africa bana.
Mwaka huu South Africa ni
Ah, mwaka huu 2013 mwezi wa tatu. Ile South Africa ilikuwa ni mwezi wa 12.
mwezi ule.
Ah, okay.
Nikikwambia ni show hizi mbili ambazo nimefanya.
Mm.
Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu unawekeza kwenye vitu vingine, huwezi kukaa tu kutegemea kitu kimoja.
Mm.
Usifikiri Diamond amekuwa kwa nini ana magari na majumba kwa sababu ya muziki. Unafanya hiki kwenye kile kile unatoa chengine, kwenye kile kile unatoa chengine. Sio gari tu, I have my own house.
Yeah.
Yeah.
Na nyumba tayari ya kwangu mwenyewe. Kwa sababu unajiongeza.
Hongera sana.
Kikiingia hiki unajiongeza, kikiingia hiki unajiongeza, umeona? Kwa sababu ya muziki tu nili act kwenye filamu ile ya Vuta Nikuvute.
Mm. Mm.
Yeah.
Pesa yake nilopata kwenye Vuta Nikuvute ningeweza kununua gari. Ni sawa sawa na kuweza kununua gari.
Mm.
Sijui unifahamu. Kwa hiyo usijiulize kwa sababu gani? Sababu pesa tu nilopata kwenye Vuta Nikuvute ningeweza kununua gari.
Ndio.
Unifahamu? Kwa kipindi kile nikasema acha ninunue kiwanja.
Mm.
Sijui umenifahamu? Kwa hiyo huwezi tu kama msanii, kama umeamua ndo maisha yako, basi kaa chini, jipange.
Alright. Mm.
Nilikaa benchi miaka 5 nikaenda kusoma diploma kwenye darasa la wanaume 30, mwanamke peke yangu.
Ndio. Mm.
Kwa miaka 5 mimi nina diploma yangu mkononi.
Yeah.
Si umenifahamu? Licha kwa mifumo bado ya kiserikali hajatuwekea nyenzo maalum, ukitoka hapo diploma wapi na wapi unaweza kuajiriwa, unaweza ukafanya hivi.
Ndio.
Yeah.
Lakini tayari ninayo ambayo hata kama sijaajiriwa, kwa sababu mimi ninachokiamini ifike kwenye point Afrika tuwe tuna elimu sio ulosema ya kuhesabu 1 + 1 is 2. Hapana.
Mm.
Elimu ni taaluma ile ambayo inakuwezesha we mwanadamu kuweza kupambanua mambo na kuleta solutions.
Mm.
Maana sasa kwa nini una elimu alafu unashindwa kutafuta solution ya maisha yako kuweza kujikwamua?
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo unajikuta mimi hata nisipoimba tayari sasa hivi ukiangalia kwenye Instagram zangu nimefungua project maalum ya t-shirts.
Mm.
T-shirts jana tu kwenye kujitangaza nimeuza Marekani t-shirts 5 na kila t-shirt moja $25.
Alright.
Imagine t-shirt ngapi?
Hongera sana.
Kwa hiyo huku unauza, Huku unaweza ukawa una ofisi, na ndio tunavyojipanga kama Siti and the Band. Ndio maana unasikia Mwanakwerekwe, ile ni ofisi ya Razaki.
Mm.
Umeona? Mimi mwenyewe ndio hivyo nakuwa na Siti Sauti, nafanya program za wanawake. Sasa hivi na mradi naenda kufanya kuhusu mambo ya taarab, kuweza kuweka archives.
Mm.
Kwa hiyo unaandika projects, unaendelea, unasaidia jamii, lakini na wewe mwenyewe unajisaidia.
Alright.
Yeah.
Asante sana. Neno la mwisho pia kutokea kwako, nataka tuzungumze na mabinti ambao wanataka kuingia kwenye sanaa hii na pengine wana hofu, ama we ni mzazi pia, nataka pia utoe darasa kwa wazazi ambao wanao watoto wanaonyesha wana vipaji tu. Mimi na binti yangu bwana, bwana akiwa anaosha vyombo anaimba, lakini naogopa kumpeleka chuoni. Jisemei pale, hebu nishauri na mimi.
Mi niseme kwa kwanza ni waombe sana wazazi, ikiwa na mimi mwenyewe ni mzazi.
Ndiyo.
Mimi na binti ambaye sasa hivi amemaliza chuo certificate, lakini
Ndiyo.
kiupande fulani naweza kusema tusiwanyime watoto fursa.
Mm.
Yaani ukijua mtoto wako ana kitu fulani, inaweza ikawa ni chachu ya yeye kufanya vizuri hata kwenye masomo yake,
Ndiyo. Mm.
ikiwa utampa support. Kitu kikubwa ambacho sisi tunavunjana moyo sana, mtoto wako ukijua kwamba ana kipaji, pengine ana uwezo wa kuimba taarabu, ana uwezo wa kufanya, yani at least usimvunje moja kwa moja.
Mm. Ndiyo.
Yani niseme sijui nitumie lugha gani, usimkatishe tamaa, usimuonyeshe mifano ya watu ambao wameharibu.
Ndiyo. Mm.
Lakini leo hebu muangalie Citizen Band, ana bendi yake, ana maisha yake, anafanya hivi. Mimi nikikwambia kupitia filamu pia au kuwa msanii, nimeanzisha Zawadi Foundation. Na ilikujaje?
Mm.
Ni kupitia filamu. Nilikwenda kufanya filamu vijijini kabisa, na nikakuta mazingira ya watu ambao niliyowakuta nayo.
Mm.
Sikuwa na mia ya kuwalipa watu wote wale, lakini niliweza kuweza kufanya kukusanya nguo kwa kupitia kuwashajisha watu, na nikawaambia jamani, we una shati unaweka pengine ndani uivae, una suruali pengine ndani hata wewe kwako huitamani tena kuivaa.
Ndiyo. Mm.
Sasa hii pengine huna mtu wa kumpa ama huna huo muda, lakini Binti Mezea nipo, nimeanzisha Zawadi Foundation, watu wananiletea nguo sasa hivi toka nimefanya hii, nimeanzisha pamoja na Baraza la Sanaa ile, sikufichi, nimekuja kuona kwamba kupitia sanaa nimeweza kwenda kuwa sasa ni msaada kwenye vijijini kwa watu ambao hawana uwezo, sawa.
Mm.
Na ni ukiona ukiingia YouTube utaona jinsi tulivyowakuta watu wako wa tofauti. Usijione huko ulivyo hivyo ulivyo, mshukuru Mungu mara mia, lakini Mungu ni huyu huyu aliyempa zaidi na yule ambaye. Kwa nini ukae ujaze kabati ndani ikiwa yupo? Lakini je, mimi mama yangu ama mimi ningekosa kufanya fursa ya kufanya sanaa, ningeweza kuona vijijini wanafanya nini? Kipi ambacho kingenipeleka vijijini? Lakini kupitia sanaa niliingia ambapo hata gari ilishindwa kufika, tuliweza kufika.
Mm. Ndiyo.
Sasa kwanza naomba sana jamani, tusiwanyime watoto, tuwasikilize.
Ndiyo.
Nimejifunza kitu kimoja tu, wenzetu wanapenda sana mtoto kuwa kile anachokitamani au anakifanya ama kumwendeleza katika kile anachokipenda.
Ndiyo.
Let's say tazama kwamba hichi kiko sawa, yuko kwenye maadili.
Mm.
Hii habari ya kusema kwamba ukiingia kwenye sanaa ni uhuni, mimi nakataa.
Mm.
Niko kwenye sanaa miaka yote, sijawahi kuwa hata na boyfriend kwenye kikundi.
Mm.
Ni jambo ambalo ni kweli ukilegea na lina changamoto sana sana sana.
Mm.
Hakuna mtu ambaye anaamini nikimwambia miaka yote hiyo. Lakini ni vipi? Najithamini kabla ya mtu mwingine kunithamini, na siruhusu kuleta ukaribu wa mambo hayo. Ni yale ambayo baadaye yanakuja kuleta, unaona, ndio wasanii walivyo, hawana chochote cha maana.
Ndio wasanii walivyo.
Baada ya hapo wanafanya 1 2 3.
Mm.
Ukishacheza huyu ni mume wangu, itakuwa mwanaume wake, kwa sababu tu umeweza kucheza inavyostahiki.
Aha.
Angekuwa ampende asingefanya vile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hivyo.
Mimi kuongezea hapo, nashangaa sana, napenda kushauri wazazi. Na mimi pia mzazi.
Mm.
Mwanangu alinijia akaniambia, mama, mimi nataka kuwa jeshi. Nilisema, ha?
Mm. Jeshi tena.
Jeshi mwanangu, vitani ukitoka, ha?
Tuna dakika moja eh.
Umeona, lakini akanambia ndio, ikiwa nitakufa, unaweka risk ya kufa.
Mm.
Akaniambia ikiwa nitakufa kwa sababu ya nchi yangu, basi I'm ready. Imagine mtoto mdogo anakuambia hivyo.
Yeah. Mm.
Na leo akitaka hata kama hataki kwenye mziki, anataka kwa jeshi, sawa, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo tujifunze, wengine tutasikia wazazi, manake kuchora kwanza mpaka amalize form 4.
Form 4.
Kwanza wenzetu wanaendelea, kwa sababu pale pale anampangia hata mtoto kupata akili ya kufanya vitu ambavyo sivyo hupati.
Mm.
Kwenye usanii unakufanya akili mtoto kutulia, kwa sababu ni kitu ambacho hakishikiki, kinataka akili,
Mm.
Yeah.
umeona, kinataka mapenzi.
Mm.
Kwa hiyo tujitahidi sana wazee, especially kwenye jamii yetu ya Kizanzibari, tuachane na ile manake siwezi kumpeleka kuchora, siwezi,
Mm.
Mm.
mchagulie free time.
Yeah.
Mm.
Umeona eh? Free time ama Jumamosi, Jumapili, ama baada ya hiki unampangia, unamtoa kwenye kile cha kila siku cha wiki, aende akasome, aweze kupanua.
Mm.
Wazungu hawasubiri mpaka mtoto apende, anamjaribisha kwenye kila kitu, anasema hiki napenda, hiki na sipendi, hiki ndo anavyofanya.
Yeah. Mm.
Atachopenda kweli anaenda naye.
Baadaye anakuja kukishika, anamsupport kwenye hicho. Kwa hiyo naomba katika jamii yetu tufikie kwenye jamii hiyo ya mabadiliko ya kuwaweka watoto huru, as long as unamsimamia na unamfundisha maadili.
Alright.
That's it.
Alright.
Samahani, samahani kidogo kidogo, samahani.
Sawa. Kwa wale
Nimependa kuongezea jambo moja. Hili swala la uzalishaji sasa hivi watoto linaloendelea, wazazi tuwaelimishe watoto wetu, kuna vitu vingine kwao wavione ni kawaida.
Mm. Mm.
Ukiona mtu amefikia hapa, ogopa, kimbia.
Mm.
Yaani zile tahadhari mpe mtoto mapema unapokaa, kaa naye kirafiki.
Ndio. Mapema.
Hata binti yako akiwa mkubwa, umeshakuwa mtu mzima, utatongozwa, utakutana na hichi, atakwambia hivi, lakini ukienda akishakuvua nguo, jua amemalizana na wewe.
Mm. Mm.
Akikaa nayo kwenye kichwa, hatokubali kuharibiwa usichana wake, ama hatokubali kuwa rahisi kufanya vitu vile vya Hilo ndo langu pia.
Sawa sawa. Sawa, nilikuwa na Zawadi Joachim binti Mezea, lakini pia tulikuwa na Amina Omar ambaye ni Siti Amina. Tumezungumza masuala mengi sana kwa namna ambavyo tunaweza kumtazama mwanamke hasa katika upande wa sanaa. Hawa mmoja ni msanii wa filamu, mwingine ni msanii wa muziki, lakini pia naye anafanya filamu. Kwa hiyo sanaa hizi huwa zinakaribiana. Binti Mezea naye pia ni sehemu ya watu ambao wanafanya sanaa ya muziki. Tumejifunza vitu vingi kutokea kwao na imani pia tulikuwa tuna muda mzuri sana. Hatujakosea kuwaita. Nawashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Leo ni siku ya kilele cha usikivu kwa maana ya namna ya kusafisha masikio, kutunza masikio yetu na vitu kama hivyo.
Okay.
Madaktari wanakataza kutumia pamba hizi kusafisha ya masikio, ni mbaya sana shemeji.
Cotton bud. Okay.
Kwa hiyo tunaenda kuungana na wataalamu kutokea katika viwanja vya Zanzibar Park, kule ndiko ambako kilele cha siku ya usikivu duniani kinafanyika, ambapo Dr. Naufal na timu nzima ya ZOP wapo huko na watakuwa live kupitia Zanzibar Cable Television baada tu ya sisi kuondoka. Mimi naitwa Issa Chiwile JR. Asante kwa kutazama Dira Jioni kwa leo. Shukrani za kipekee kwa producer wa kipindi hiki Salha binti Suleiman, lakini pia Mwanakombo pamoja na Abdulwahid ambao walikuwa waendeshaji wa kipindi hiki. Tukutane panapo majaliwa siku ya Jumatatu, muda ni ule ule saa 10 za jioni. Bye bye kwa wakati huu.
Hii ni Dira ya Jioni.